Wanataka tusome hiyo maandiko Luka 4 mstari wa 8. Nasoma kwa Kiingereza hiyo mistari yote. Maandiko inasema, Jesus answered him, it is written, you shall worship the Lord your God and serve him only, and serve him only. Nataka hapo kama unaweza kuweka alama hapo kwa kutumika, unaweza kuweka. Nataka tusome pia tusome kifungu kitabu cha Nehemia 9:35, and then nasema, but they in their own kingdom with your great goodness which you gave them, with the broad and rich land which you set before them, did not serve you or turn from their evil deeds. Naweza kuweka alama hapo, did not serve you. Nataka nisome pia hiyo Joshua 24 mstari wa 15. It says, if it is disagreeable in your sight to serve the Lord, choose for yourselves today whom you will serve, whether the gods which your fathers served, which were beyond the river, or the gods of the Amorites, in whose land you are living. But as for me and my house, we will serve the Lord. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa hili neno ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana huu wa leo. Tunaomba Mungu wetu kawa pamoja nasi, katuongoze, katuonyeshe njia zako kupitia kwa neno hili ambao tumesoma siku hii ya leo. Pokea sifa ni zako, pokea na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nimesoma hiyo mistari ambao tumesoma ili kuweza kutuonyesha sisi jinsi ambavyo ilivyo muhimu kwa ajili yetu kumtumikia Bwana, jinsi ambavyo ilivyo muhimu kwa ajili yetu kumtumikia Bwana. Jambo moja la kwanza naomba Bwana akaweze kutufunulia ni kwamba kumtumikia Mungu is not an option in our lives. Kumtumikia Mungu ni jambo la lazima. It is a command ambayo Yesu mwenyewe alisema. Hapo tumesoma hapo katika kitabu hicho ambacho tumesoma kwanza, maandiko inasema that you shall worship the Lord your God and serve him only. Kutoka kwa hiyo kitabu cha Luka 4 mstari wa 8. Ni lazima kumwabudu Mungu, ni lazima kumtumikia Mungu, ni lazima kumwomba, kumwabudu Mungu, ni lazima kumtumikia Mungu. Na sehemu hizo zingine tumesoma, tutaendelea polepole tukiweza kuzifikia. Lakini leo nataka tukaweze kuelewa ya kwamba kuna shida katika maandiko haya ambao Yesu Kristo alisema mambo ambayo ni yanaambatana pamoja, kwa sababu mahali panapo kuabudiwa Mungu ni mahali ambapo Mungu pia anatumikiwa. Mahali ambapo Mungu anatumikiwa ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Na tunaishi nyakati ambazo watu hawataki kabisa kumtumikia Mungu. Tunaishi nyakati ambazo imekuwa ni kama hatuelewi ya kwamba mwito wetu si mwito wa kufurahia na kuwa na matumaini ya mbingu peke yake, ni mwito wa kumtumikia Mungu. Ni lazima ukamtumikie Mungu. Ni lazima tukawe watumishi wa Mungu, kwa sababu tumeamrishwa kumwabudu Mungu na kuweza kumtumikia yeye peke yake, sio miungu mingine, sio mambo mengine ambayo ni ya ulimwengu, sio katika hali zingine. Unajua, Yesu wakati mmoja akizungumza alisema hivi katika kitabu cha Mathayo 6:24, alisema hakuna mtu yoyote anayeweza kutumikia watu wawili.
Hakuna mtu anayeweza kutumikia watu wawili, aidha atapenda mmoja na achane na yule mwingine. Na tuna hizi siku ambazo tunakuwa shetani amesababisha tukawe tunaishi katika huo mstari wa Mathayo 6:24, wakati ambapo tuko na miungu mingi ya kuabudu. Ijapokuwa tuko kanisani, ijapokuwa tunajua tumeokoka, lakini tuko na mambo mengi ambayo yametufunga kabisa, yametufunga kiwango cha kwamba hatuna wakati kabisa wa kumtumikia Mungu, hatuna wakati wowote wa kumwabudu Mungu. Hizo zote zinaambatana pamoja. Wakati ambapo umekosa nafasi ya kumtumikia Mungu, ndio huo wakati ambao umekosa nafasi ya kumwabudu Mungu. Na kwa sababu ya hiyo kuna shida kabisa katika nyumba ya Mungu. Yesu siku moja akasimama, ukisoma katika kitabu cha Yohana kifungu cha 4, akasema kweli mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Anasema kweli kuna kitu ya kufanya, kuna kazi ya kufanya, lakini wanaoweza kuifanya, wanaoweza kujitoa kuifanya ni wachache kabisa. Kwa hivyo nataka niseme kuna shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ameweka vitu vingi katika maisha yetu, ameweka vikazi vya kutosha, ameweka mambo mengi ambayo hayatupatii nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu. Na tuko na sababu kabisa, tuko na sababu, hata maandiko tuko nayo. Tuko na maandiko gani? Tuko na maandiko ambayo Paulo aliandika akasema, yule ambaye hawezi kuwa kulisha familia yake hata haistahili kuitwa ndugu. Na kwa sababu ya hiyo maandiko tuko masaa tukitafutia watoto chakula, tukitafuta pesa na mambo mengi ya kutusaidia katika maisha yetu. Lakini nataka nikujulisha ya kwamba hata kukiwa na hiyo maandiko, ni lazima ukatimize neno la Yesu mwenyewe. Alisema imeandikwa, na imeandikwa ya kwamba utamwabudu Mungu. Ni lazima ukamwabudu Mungu na ukamtumikie Mungu peke yake. Yale mambo mengine ni mazuri kabisa, lakini katika hayo mazuri kuwa na wakati wa kumtumikia Mungu, kuwa na mpango wa kumtumikia Mungu, kuwa na nafasi ya kumtumikia Mungu. Ndiyo Yesu aliweka siku ya Sabato. Alijua hao watu watafanya kazi mpaka wajiue, kwa sababu kila wakati wanabeba hili, wanabeba lile. Na akaweka siku ya mapumziko, na akaweka mwaka wa Jubilee, watu waachiliwe. Akaweka wakati ambapo hata mashamba yatapumzishwa. Lakini wakati tunaoishi tumekataa Sabato, tumekataa Jubilee, tumekataa kila kitu kwa ajili ya kwamba tunatafuta utajiri. Tumekuwa bisibisi, tumekuwa watu ambao hatutaki kupumua, hatutaki kupeana nafasi yoyote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na kwa sababu ya hiyo tunaishi maisha ambayo ni maisha ambayo hatuna wakati hata wa kufanya jambo lolote ndogo kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Tunasema hata hatufikirii. Hivi nataka nikwambie ya kwamba haukufikiria asubuhi ukienda kanisani kama utaketia kiti ambacho kimepangwa na kimesafishwa na mtu. Haleluya. Hukufikiria. Hiyo ndio extent ambao shetani amekukamata. Ameng'oa mawazo, ameng'oa akili, yoyote ambacho kinahusu kumtumikia Mungu ameng'oa. Na unajua kwa sababu ya kwa nini ameng'oa? Kwa sababu anajua mtu ambaye amtumikii Mungu hawezi kumwabudu Mungu. Haleluya. Na mtu ambaye hawezi kumwabudu Mungu ni mtu ambaye hawezi kusimama kiroho. Watu wengi ambao wana backslide kila siku ni wale ambao hawana lolote wanafanya mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Tumeona, si tumekuwa hapo? Tumekuwa hapo tukaona ndugu ambaye anakuja anaketi kule nyuma, anakuwa na bidii mwezi mmoja, mwezi wa tatu anapotea, na ujui sasa ni kitu gani, kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hana Shughuli pale kanisani, hana kazi yoyote anaofanya ya kumtumikia Mungu. Na hiyo ndio weak point ambayo shetani anatumia. Anataka kuonyesha kwamba wewe unaenda unaabudu, unakuja hapa unamsifu Bwana, unafurahia na ni sawasawa, na unaomba kidogo ile ambao unaomba siku ya Jumapili, na huyo unaenda siku ya Jumapili unarudi tena unakaa hapo hapo kwa hiyo kiti yako, lakini kwa sababu haujakamilisha hiyo mstari, ni sehemu ya kumtumikia Mungu, unakuwa very vulnerable. Haleluya, nakuwa very vulnerable. Mimi nimeona na ninajua, haleluya, ni ngumu sana kusurvive kama Mkristo aliyesimama ikiwa haumtumikii Mungu kwa njia yoyote. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa kila wakati hata hauna mzigo wa kwenda kanisani, hauna. Lakini wale wanamtumikia Mungu utawaona hapa siku ya Jumamosi wakifagia fagia, wengine usiku hapa wanapanga viti, asubuhi wanakuja wanaangalia tena, na wako humu humu. Wiki ya katikati wako kanisani, wako siku za maombi, wako hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaomba Mungu awatie nguvu za kuweza kumtumikia zaidi. Wanainua mikono, wanalala chini, wanamwambia Bwana, Bwana nijaze na nguvu tena, nijaze na nguvu tena, vile wale wanafunzi wa Yesu walifanya pale kwa Matendo ya 4 kifungu cha 4. Maandiko inasema walienda wakamwambia Bwana, tujaze nguvu, tujaze ujasiri, tukutumikie zaidi. Kwa sababu gani? Kulikuwa na vitisho. Mtu ambaye atumikii Mungu hata angojei vitisho vikuje, utakuta tu ameshaingia gizani. Haleluya. Kwa sababu na wanatafuta tu sababu kidogo tu, sababu kidogo, sababu kidogo ya kuamua kanisani. Haleluya. Sababu kidogo hata haina maana, kitu ya utoto kabisa. Ati yule dada ninaona ananiangalia vibaya sana kila siku nikienda kanisani. Hiyo tu inatosha. Haleluya. Hiyo inatosha. Hiyo na sijui kwa sababu ni hii nguo yangu nimevaa kila wakati, nimevaa mara tatu kanisani. Hiyo tu inamuondosha. Hata aliangaliwa vibaya, aliona kama ni kama apendi. Haleluya. Liona tu hivi dalili hapo, nikasema hiyo kanisa hiyo haina upendo. Haleluya. Haina upendo. Na akaenda, anaenda, anaenda ingine, anaenda anatulia tulia, anakuta pia haina upendo. Haleluya. Anaenda ingine, anakuta hiyo iko na upendo, lakini iko na roho nyingi. Watu kila wakati wanaekelewa mikono anaanguka. Anaenda ingine. Haleluya. Na shida iko wapi? Shida ni kwa sababu hata hawamtumikii Mungu. Mtu ambaye anamtumikia Mungu, hata akaambiwa nini kanisani, hako na mzigo. Anasema nikienda sasa siku ya Jumapili, nikikosa kwenda kanisani, ni nani ambaye atafanya kazi yangu ya kuweza kuongoza ibada pale katika worship team? Ni nani atapanguza viti pale kanisani? Ni nani atatengenezea mchungaji chai? Ni nani ataleta maji? Ni nani ataosha vyoo? Watu watakuwa namna gani nikikosa kwenda? Na kwa sababu ya hiyo, yeye hana shida ya kuwa kanisani hata wiki ikiwa katikati. Haleluya, haleluya. Hana shida, hapo tu hapo anauliza ni nini, anaangalia huko, anaangalia huko, akiona mahali ambapo kuna hitaji anafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye ameshaamua ya kwamba atamtumikia Mungu. Haleluya. Wokovu huu wetu wapendwa wa kutumika. We are in a kingdom. Haleluya. Na ile kingdom ufanisi wake na maendeleo yake ni watu kutumika. Ulimwengu huu, mambo ya ulimwengu huu unaongozwa kwa ajili na njia ya watu kutumika. Watu wanakaa kule parliament wakijadiliana tutaongoza nchi namna gani. Wengine wako kule mashambani wakibomoa mabarabara. Kila ufalme uko na kazi ya kufanya, na wewe umeitwa kwa kazi, na ni lazima uchangamke. Ni lazima ujue ya kwamba umeitwa kuwa yule mtumwa ambaye alipasuliwa sikio lake akatumike siku zake Zote za maisha yake. Na wewe ulipasuliwa hiyo sikio lako wakati ambapo ulisikia neno la Mungu na ukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio siku ambao ulipasuliwa hiyo sikio lako, uwe mtumwa wa Yesu Kristo siku zote za maisha yako. Paulo akasema kwamba mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo na mimi ni mfungwa, na akasema maisha yake yanamiminwa kama maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojitoa kumtumikia Mungu, kuna mambo huanza kutendeka katika maisha yako. Kuna milango huwa umetingiza ikafunguke, na kuna milango ambao inasimama nyingine kuleta vizuizi, lakini yote ni kwa ajili ya Bwana. Ni lazima wapendwa, tukamtumikie Mungu. Na tunamtumikia kwa njia gani? Tunamtumikia kwa njia ya kujinyima. Ikiwa hauwezi kujinyima na wewe ni wa shughuli shughuli kila wakati. Wapendwa wamekuwa na shughuli mingi, hata kanisani wakiwa hapa hivi tulivyo, wanaangalia saa, wanauliza na huyu mchungaji hatamaliza saa ngapi? Na tumeanza tu saa hii. Tumeanza tu saa hii, si kwamba tulianza asubuhi. Na wao wamekuja hata saa hii. Haleluya. Na wewe ndio mwenye kuangalia saa unasema, hey, this church, Bwana ni too much. Haleluya. Kiwa kwa hii church unaweza kuwa hata maskini. Haleluya. Kwa sababu una time ya kutafuta na hujamaliza hata 1 hour. Haleluya. Umekuja tu na saa hii umekaa naangalia huku naangalia huku, and nobody is complaining. Anaendelea tu, anaendelea. Kuna mahali nilienda kufundisha, nilienda kuhubiri kwa harusi. Ilikuwa ni pre-wedding kitambo kule Mombasa. Haleluya. Na nikawa ninahubiri hata sijaendelea hata kidogo, lakini ukawa kuna mchungaji mwenzangu ameketi hapo ananionyesha saa hii, ananionyesha. Sasa ikawa sasa nauliza, si ndio nimeanza saa hii? Haleluya. Ulikuwa unanialika nije kufanya nini? Kama ninasimama na unanitoa, si ni sawa? Nasimama saa hii na unanitoa, hata sijafanya chochote. Akawa ananipigia sana namna hii na ananiintimidate kabisa, kwa sababu ilikuwa ni harusi ambao ni ya kanisa yao. Haleluya. Haleluya. Na mimi ndio nimeitwa niwe pale. Niwe nitahubiri. Akanisumbua kabisa. Na mwisho nikamaliza. Haleluya. Na nikajua hiyo kumbe ni shida. Shida kubwa kweli. Haleluya. Shida kubwa sana, shida kubwa. Haleluya. Wewe unauliza huyu mchungaji kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba haujajitoa, haujaelewa ya kwamba wewe umeitwa kazi ya utumwa. Wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo, na ni lazima ukatumike kama unataka kusurvive katika maisha yako ya wokovu. Haleluya. Wale watu wanaingia tu kwa utumishi wa Mungu ndio wanasimama katika ufalme huu wa Mungu, kwa sababu kuna kuabudu na kuna kutumika, na zote zinaenda pamoja. Haleluya. Kuna ndugu mmoja alitushuhudia kwa hii kanisa, mchungaji alikuja akasema, mimi kanisa ambao ninaenda, wakati niliokoka tu niliona watu wanatumika huko wanatumika, na nikauliza kama kuna kazi ya kufanya. Nikaambiwa ile kazi ambao inabaki na tulikuwa tunatafuta kama tutapata ndugu wa kuifanya ni ya kumaintain zile choo. Akafurahi sana. Haleluya. Akafurahi sana, amepata kazi. Na akaenda akaanza, akawa yuko pale, hata mtu akiingia ndani anachangamka, anakitoka anaingia ndani anaangalia kama bado ni safi. Haleluya. Na asubuhi amesafisha, ameweka maji, ameweka fagio hapo, kila kitu ametayarisha kabisa, na watu wakawa wanafurahi kabisa kwa sababu choo za kanisa zinakuwa properly maintained. Na akasema hivi, akasema hata leo hiyo kazi ndio ninafanya. Haleluya. Hiyo kazi ndio ninafanya. Na ni mchungaji alitubariki sana kwa hii kanisa. Haleluya. Na nimemwalika tena atakuja. Kawa anasema hiyo ndio kazi anafanya. Wewe ambao unachagua ati unataka ya pale madhabahuni, ni sawa. Ni sawa kama Bwana amekuita hapo, ni sawa sawa, lakini kuna mambo mengi ya kufanya. Na sisi maandiko inasema katika nyumba ya Mungu kuna nini? Maandiko inasema kuna nini? Vyombo vingi, vyombo vya kila aina, vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya udongo, vingine ni vya hata magunia yako. Haleluya! Lakini kile chombo ambacho maandiko inasema Chombo ambacho kinakitakasa kinakuwa ni cha faida. Wewe ambao uko hapa unaweza kuwa ni wa faida sana, na usiangalie useme hakuna kazi ya kufanya. Kazi ziko, lakini zimefanywa na mwenzako. Kuna kazi ambayo unaweza kufanya. Huwezi kusema kwamba nimekuta kanisa ni safi, na kwa sababu umekuta ni safi hauwezi kuingilia mahali imefanywa na mtu, kwa sababu wewe ambao unaweza kufanya haujajitoa kwa ajili ya Bwana. Usiseme kanisa iko na maevangelist wako kwa sababu wewe mwenyewe haukutumika kwa njia ya kufikia watu. Ndio watu walisimama wakachaguliwa wakatumwa nje, lakini ilikuwa ni utume wewe, lakini ukaingia gizani. Haleluya. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba kuna kazi ya kufanya, na kazi hiyo ambayo ni ya kufanya haitaki mtu ambaye ako bisibisi. Inataka mtu ambaye amejua kujipanga, amejua kujitoa na amejitoa muhanga kwa ajili ya Bwana. Amekubali kuwa kama wale watumwa waliokuwa wanatobolewa masikio watumike siku zao zote. Na hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ni lazima ujitoe. Mambo mazuri ya kufanya yako hata pale nje, ninajua unafanya mambo mazuri kabisa, kutafutia watoto wako, kuwa na bidii, biashara yako ikasimame, kuwa na kazi ya kufanya ambayo ni nzuri kabisa. Pengine hata ukiwa hapo nje unafanya ukisema kwamba hii ndio kazi ambayo inanipatia sadaka na mafungu. Unajua wadugu wanajua kujificha hapo. Nasema hii Bwana lazima niitunze hii, ndio inanipatia sadaka na mafungu. Ni sawa, lakini kwa undani wako wewe ni mwenyewe unajua, unajitafutia wewe mwenyewe. Na kazi ya Mungu kule kanisani imekwama. Kazi ya Mungu kule katika sehemu ambayo umetoka imekwama, kwa sababu huko na kipawa na uko na kazi, uko na mwito. Jumapili tulizungumzia juu ya mwito, lakini hautaki kuwa na mzigo na ile kazi ambayo Bwana amekuitia. Na hii ndio sababu nasema nini? Na msema ni lazima tukubali sisi kwa watumwa, watu ambao ni wa kutumika kila wakati. Mtumwa hana mshahara. Wengine wanataka kuwa watumwa wa kulipwa. Sijui hao wa kulipwa walitoka wapi. Hao wa kulipwa ni wale ambao wameajiriwa mahali. Lakini ukikubali kuwa mtumwa wa Bwana, mtumwa wa Bwana mshahara mwenyewe ndio analipa, ambaye ni Yesu Kristo. Haulipwi na mchungaji, haulipwi na mzee wa kanisa. Wengine wanataka wakuje wafagie walipwe kitu, wakuje wafanye kazi ya hapa madhabahuni walipwe kitu, wafanye chochote. Huyo ni mtu ambaye hajakubali kuwa ni mtumwa, na kwa sababu hajakubali kuwa mtumwa, hana riziki kutoka kwa Bwana. Hana riziki. Atafanya kazi ya mikono yake, atalipwa na ataenda zake, lakini hana riziki kutoka kwa Bwana. Haleluya. Maandiko inasema hivi, ashalipwa ile yake. Kwani utalipwa mara mbili? Si utalipwa tu mara moja kwa kazi yako. Kwa nini unataka ulipwe mara mbili? Lipa hapa ulimwenguni na ulipe mbinguni. Hapana, utalipa hapa ulimwenguni na itaishia hapa. Nataka nikwambie hapa ulimwenguni haina nguvu, haina maisha, haina siku nyingi, ni ya muda tu na inapita. Lakini ukiwa wewe mwenyewe unatafuta ile ya kule mbinguni, utaishi maisha tofauti. Unaposoma maandiko katika Luka 10, taona wamama wawili, wasichana wawili ambao walitembelewa na Yesu. Wakawa Yesu yuko pale nyumbani kwao. Hii ni physical. Peke Yesu mwenyewe hakiwa pale. Hakiwa Yesu mwenyewe, si ule tunatafuta kwa maombi. Unatafuta saa ingine unafikiria anakaaje na yuko wapi, nasikia ni kama ako hapa na mbona simuoni. Alikuwa hako pale nyumbani, kaenda akabisha na kaingia na akaketi chini. Wakishtuka wakasema, ala, na si Yesu yuko hapa ametutembelea. Wakafurahi sana. Alikuwa anaitwa Martha na mwingine alikuwa anaitwa Mary. Haleluya. Na Martha akachagua, akasema huyu ni mgeni wetu, lazima tumtengenezee kitu. Akaingia kule jikoni kufanya kazi mzuri ya kutengenezea Yesu chai. Pengine ni chai alienda kutengeneza, ama mkate na chapati hapo, anaenda kuangusha yale ambao Walikuwa wanatengeneza yao, ilikuwa sijui haina nini haina nini. Anaenda pale anatoa majasho, anaweka kuni, anasukuma huku, anakazana chakula iive. Kwa sababu gani? Wamepata mgeni Yesu katika nyumba yao. Haleluya! Kawa bisibisi pale. Unajua Israeli si mahali pa mchezo, ni mahali pa jangwa. Haleluya! Joto inatiririka huku, anakata hivi, anaweka chini, kuma kuni ndani, zingine akiangalia pande hii chai imechemka, imemwagika, na huko na zingine na inanuka moshi, imechomeka, inaharibu. Akaangalia hivi akauliza, na huyu dada yangu kwa nini ameenda kukaa kule na Yesu? Akaenda huko amekasirika, akamwambia Yesu, si umwambie huyu Mary akuje anisaidie jikoni. Haleluya! Akaambiwa, wewe Martha, wewe uko na shughuli nyingi. Martha, wewe uko na shughuli nyingi. Mary amechagua kile kitu chema. Mary amechagua kile kitu chema. Na mimi nataka nikwambie hivi, wachana na shughuli mingi kwa ajili ya Bwana. Wachana na shughuli nyingi kwa ajili ya Bwana. Bwana amekuita umtumikie. Wachana na shughuli nyingi ambazo zinakukosesha kumtumikia Mungu. Wachana na shughuli mingi, chagua kile chema, na kile chema ni kumtumikia Mwokozi wa maisha yako, kutembea kila wakati ukiuliza moyoni mwako, je, huyu Bwana nitamfanyia nini? Huyu Bwana nitafanya jambo gani ambalo kazi yake ambao ametuitia hapa ulimwenguni iweze kusonga mbele? Ni kitu gani ambacho nitasimamia kwa ajili ya Bwana? Siku moja nisimame mbele za Bwana. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba mbele zake Mwokozi Yesu. Je, utasimama ukiwa maskini, ukiwa hauna kitu chochote ambacho unaweza kumwonyesha Bwana? Siku hiyo nasimama hapo, unaona kijana mdogo alikuwa hapo kanisani, au watoto tunawaona kwa Sunday wanaenda wakipeana zile vitu ambavyo wamefanya wakapata kwa ajili ya Bwana, na wewe unasimama hapo unasema sasa nitafanya nini? Kwa sababu hauna kitu cha kupeana. Huna kitu cha kupeana, na kwa sababu huna kitu cha kupeana, hauna kitu cha kupokea, hauna kitu cha kupewa. Haleluya, haleluya! Hauna kitu, hauna kitu cha kupeana na hauna kitu cha kupewa, kwa sababu kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. Haleluya. Ufunuo inasema hivyo katika kifungu cha 22. Kila mtu ambaye Yesu anasema ninakuja upesi na ninakuja na riziki kwa kila mtu kumlipa kulingana na kazi yake. Lakini watasimama hapo ukisema mbele zake Mwokozi Yesu, je, nisimame maskini, sina cha kufanya nini? Tumikia, si hata cha kumpa sina. Haleluya. Hey, uko mkavu mkavu kabisa. Na umeishi miaka mingi ukiwa umeokoka, miaka 30. Haleluya. Miaka 30 kavu, kavu, kavu. Na si kwamba kazi zilikosekana, kazi ziko nyingi, ziko nyingi sana. Haleluya. Kazi ziko nyingi. Yesu mwenyewe akasema shamba imeiva. Haleluya. Lakini wavunaji ni wachache. Anataka tu watu wa kuvuna kwa sababu pando lishafanywa. Anataka tu wavunaji. Na wewe unashindwa na kuvuna. Ni nani huyo ambaye anashindwa na? Mimi nilikuwa nafikiri kupanda ndio kazi ngumu, kuvuna si kazi. Haleluya. Kuvuna si kazi. Lakini sasa kama utashindwa na kuvuna, si utasimama mbele zake ukiwa wewe ni maskini, huna kitu cha kumpatia, huna zawadi, huna kitu cha kuonyesha for your labor that you have labored in 30, 40 years. Ukisema mimi nitasimamia wokovu wangu. Ndio, simamia wokovu wako ni vizuri, lakini pia mtumikie Bwana. Haleluya, tumikie Bwana, jitoe kumtumikia Bwana. Utaanguka kama mtumikii Bwana. Haleluya, taanguka. Si nimeona, mimi nimeona. Haleluya, nimeona watu wakirudi nyuma kwa sababu hawana kitu wa kufanya. Mwili huu tumeumbiwa na Mungu ni mwili wa kuwa bisibisi, na kama hata kanisani hauwezi kufanya bisibisi, lazima utataka kuwa bisi kule nje. Na ndiyo maandiko inasema huwezi kuwatumikia Wawili. Uwe kanisani hapo na bado uko kule nje, na uone kama kule kanisani utaweza kuendelea. Utakuwa tubisi kamatwe kule na ukose kuwa wa faida hapo kanisani. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikusihi wewe ambaye unayenisikiliza asubuhi ya leo, usikae katika nyumba ya Mungu bila chochote cha kufanya. Mimi ningeulizwa hapa kuko na watu wanaenda, unajua, sijui kama tunafanya mambo ya Mungu namna gani. Watu wewe unaomba, unaenda unaomba na unajifungia chumbani, saa ingine unaenda kule katumani kwenda kuomba. Na kwa sababu gani? Kwa sababu unataka uajiriwe mahali, unataka upate kazi ya kufanya mahali, pengine kwenye factory, pengine kwenye ofisi fulani, na unang'ang'ana kabisa upate hiyo kazi, lakini katika nyumba ya Mungu hautaki kuuliza ni kazi gani ambayo ninataka kufanya. Unangojea siku moja mchungaji aje kwambia ya kwamba tunaona kanisa imechafuka na tunahitaji watu wa kufagia. Wewe mwenyewe ndio unastahili kujitoa, ukuje uulize ni nini ambao ninaweza kufanya, ni kazi gani ambayo ninaweza kusimamia hapa kanisani. Hivi tulivyo, tunatafuta watu wa kujaza hapa kwenye madhabahu, wale ambao ni waimbaji, tunatafuta walimu wa Sunday school, tunatafuta watu wa kwenda nje kwa kazi ya evangelism, tunatafuta watu wa kutembelea wale walio mahospitalini, tunatafuta watu wa kwenda kule magerezani kwenda kufanya kazi ya Bwana. Tuna kazi ya kufanya hapa kanisani. Unakuta vitu vinahitaji kurekebishwa, lakini watendakazi je, wako wapi? Watendakazi wako wapi? Ni nani ambaye atamtumikia Bwana siku hizi za mwisho? Ni nani ambaye anataka atumie mikono yake ambayo Bwana alimbariki nayo? Ni nani ambaye anataka kutumia wakati ambao, na huo wakati ambao unasema ni wakati wako, hata si wako, ni wa Bwana. Si wako, si wakati wako. I'm so busy, I cannot manage. Hallelujah. I cannot manage to be at the church. Kuna mama mmoja alikuwa anaenda kanisani na akaja akaanza biashara ya electronics, akawa anaendelea vizuri, na siku moja tukipita hapo akasema hivi, akasema he, alikuta kanisa unaweza kuwa maskini huko. Haleluya. Na kwa sababu ya hiyo aliacha mambo ya kanisa kitambo, kaacha. Na alikuwa hapo hapo mstari hapo tu huko kanisani, akaacha. Si ni sawa sawa? Hasukumane na biashara yake ya electronics. Haleluya. Na kukaa nikasikia amehama hapo. Na kukaa nikasikia ile nyumba alienda akaingia ilibomolewa. Haleluya. Mambo yakawa hakuna kitu ambacho kinaenda vizuri katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alichagua vile vitu ambavyo ni vya rejareja. Huyu Martha angejua, angeenda akaketi pale miguuni kwa pamoja na Mary wapokee vitu vya dhamani ambavyo Yesu Kristo alikuwa anapeana. Mary peke yake ndiye alijua, kaenda akakaa pale miguuni. Kama ningekuwa Martha ningeachana na hiyo mambo ya chai. Kwa sababu gani? Kwa sababu si lazima Yesu akunywe chai hapo nyumbani. Ningeachana na mambo ya kumpikia hiyo chapati ama chochote nilikuwa natayarisha, na ningeenda nikakaa hapo kwenye miguu yake nikapokea kama Mary kile ambacho Yesu mwenyewe alikuwa ameleta pale, kwa sababu hicho ndicho ambacho kiko na uzima, ndio kinaweza kudumu siku zote. Lakini chai haina kazi, maandazi haina kazi, vitu vya kukula ni rejareja, na tumekamatwa na hizo vitu kabisa, na shetani anatunongonezea. Wewe ukienda hiyo kanisa unafikiri watoto watakula nini? Wewe ukienda kwa hiyo kanisa unafikiri utavaa nini? Wewe ukienda kwa hiyo kanisa utakuwa unafikiria maisha yako itakuwa nini? Utakuwa umejitenga na watu wengine. Jumapili ni siku zao za kukutana na watu, hawana kazi ingine, wanakaa tu wanajadiliana na kanisa wakwenda na wanakaa tu. Hiyo ndio mambo ambayo maandiko inasema hakuna aweza kutumikia mabwana wawili na akafaulu. Haleluya! Wezi faulu, wezi faulu. Tashika hiyo yako na itaendelea, ya Mungu itakwama na maisha yako itakwama. Haleluya! Na utaanguka.
Anguka. Mimi nakumbuka wakati niliokoka, nilinyakuliwa haraka sana. Nikanyakuliwa mara moja, nikanyakuliwa. Niliokoka na nikawa nimekutana na ndugu ambaye tulikuwa tunafanya kazi pamoja, kanialika kwa kikundi cha wazee. Nilipoingia kikundi cha wazee, wakasema huyu si ni mtu wa benki, huyu atatufanyia mahesabu. Nikafanya assistant treasurer, nikawa nimekamatwa. Haleluya! Na bado ni mchanga, nikawa nimekamatwa na kidogo nikafanyika kuwa kama driver hapo kanisani, nabeba huyu napeleka hapo, nabeba huyu napeleka hapo. Ukikosa kwenda kwa kanisa kama hiyo, unapigiwa simu mara moja. Wakati huo ndio mobile zilikuwa zimekuja, hizi simu za mobile. Unafuatwa, unauliza, where are you Daudi, uko wapi? Uko wapi? Tunataka kwenda mahali fulani. Kumbe hukwenda kanisani. Sasa inabidi uende. Kwa sababu gani? Kuna kazi ya kufanya. Haleluya. Nikakaa nikakamatwa na mchungaji mwingine kwanza, sasa akanipeleka mbali kabisa, ikawa ni lazima tuambatane asubuhi twende kwa hiyo kanisa, kwenda kuhudumia watu, na ilikuwa na kazi nyingi ya kubeba hizi maspika ambao tunaona hapa na yale mahambu mazito tulikuwa tunaweka hapa kwa mabega, tunavuka mto kila siku. Hata nikiwa sisikii vizuri, nikifikiria huyo mchungaji aende peke yake, inanibidi inanilazimisha niende, kwa sababu sioni akibebana na hizo hamu kuvuka mto nikiwa nimelala. Ikabidi nifanye kazi ya Bwana nikiwa mchanga wa kiroho, na nikafanya mpaka siku ya leo ninafanya. Nilikuwa na presha nyingi na watu wa nje, watu wa ulimwengu wakiuliza, Daudi, kwani ukiokoka ni kumaanisha huwezi cheza darts na sisi? Kwani Daudi unafikiri kwani ukiokoka huwezi kucheza mpira na sisi? Huwezi kuja tukawa na wewe hapa kwa klabu? Kwani ni lazima ukunywe pombe? Si unaweza kunywa kasoda na tukachoma nyama na wewe? Kukawa kuna pressure nyingi, lakini hivyo hivyo nikawa nimepata kazi, nimepata shughuli kwa ajili ya Bwana. Nikawa nikitoka kazini niko mbioni, naenda kanisani. Nikienda asubuhi kazini napitia kanisani. Kwa sababu gani? Niko na shughuli. Unajua wewe kitu gani ambacho kinasababisha wokovu wako uwe hauna furaha? Ni kwa sababu haumtumikii Bwana. Wakati ambapo humtumikii Mungu, hauwezi kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Hauwezi kuona kwamba Bwana anatenda. Wakati ambapo unamtumikia Mungu, wakati mwingine inabidi ushikane mikono na viongozi, mumlilie Bwana, mwambie Bwana, hii nyumba yako haistahili kukaa namna hii, haistahili. Tunahitaji Bwana pesa ya kujenga nyumba yako. Na mkiendelea na kuomba, mzigo ukiendelea ukiwa ndani yako, unaanza kuona Bwana akitenda, naanza kuona watu, Bwana akileta watu wenye uwezo wakiangusha malori. Unajua hii ni kazi ya Bwana, huyu ni Bwana amesababisha hii mambo itendeke. Ukienda kule nje, hata kama unabebea mwenzako Biblia, unaenda kuevangelize, unaenda unaona akiwekelea mgonjwa mikono na mgonjwa anapona, unasema hii ni kazi ya Bwana. Kumbe Yesu anajibu maombi, kumbe Yesu anaponya, kumbe Yesu anatosheleza mahitaji ya watu, kumbe Yesu, kumbe Yesu, kumbe Yesu. Na hiyo ushuhuda ambao unapata ndio ushuhuda ambao unakusimamisha katika wokovu wako. Haleluya. Maandiko inasema walijitetea na ushuhuda na damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Na hiyo yote haipatikani ikiwa wewe si mtenda kazi, hati unakaa tu hapo, hey, unasinzia. Wengine wanasinzia, ujumbe ukianza tu umeshalala. Hai wewe, haleluya, haleluya. Hey, haiko hivyo na ikuanza hivyo. Wakati ambapo Yesu alikuwa anatembea hapa ulimwenguni, alikuwa anatembea, anapanda milima, anatembea kila mji na vijiji na wanafunzi wake. Haleluya, kawa anatembea na wao. Na siku moja wakati alikuja akakamatwa, wakati alikamatwa na akaenda akaangikwa msalabani, wale wanafunzi kwa sababu walikuwa wanajua mwili huu unahitaji kazi, hawakungojea, wakarudi kule baharini, wakaenda kuvua samaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawajaelewa Na kujua siri ya kumtumikia Mungu. Lakini wakati ambapo Yesu amefufuka akienda mbinguni, akawaambia hivi, akawaambia nendeni mngojee Yerusalemu na mtapata nguvu, na mkipata hizo nguvu mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, mtakuwa mashahidi wangu Samaria, mtakuwa mashahidi wangu mpaka katika ulimwengu wote mzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapendwa, tumeitwa kumtumikia Mungu. Wewe ukitaka kukaa, kaa tu, si neno. Haleluya. Kukaa si kupumzika tu, tapumzika sana. Haleluya. Lakini haikuwa hivyo tangu hapo mwanzo. Wanafunzi wa Yesu walienda kazini. Wewe nenda kwenye kazi ya Bwana, nenda kwenye kazi ya Bwana, tafuta kitu ya kufanya katika nyumba ya Mungu. Kila mmoja wenu, we have more than enough vacancies here. Haleluya. Kuna kazi nyingi ya kufanya, lakini ni wewe ujitokeze vile ambavyo unaenda kutafuta kazi, uje utafute kazi ya Bwana. Ukiona bila kutafuta, anza kufanya. Haleluya, anza kufanya. Wakati mwingine unaweza kuja hapa kanisani tukakuta maua imewekwa hapa. Dada ameangalia akasema, kila siku hata kama nitakuwa ninakata msituni, nitakuwa nakuja na kafurushi naweka pale kwenye madhabahu. Hiyo ni kazi ya kufanya. Haleluya. Kazi ziko nyingi sana za kufanya, ziko nyingi sana. Haleluya. Zile za kupewa, kujipea na zile za kupewa ziko nyingi, lakini lazima ukubali kuwa mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Yesu Kristo, wewe mwenyewe, kama vile walikuwa wanafanya wakati huo wa wana wa Israeli. Tunataka tutoboe masikio yako, uwe mtumishi wa Mungu kabisa siku zako zote za maisha yako. Yesu alisema utapata nguvu. Ukija ukisema nataka kuwa mtumishi hapa kanisani, mchungaji nipatie kazi, tutakutoboa hiyo masikio na kukuombea upachiko wa Roho Mtakatifu, pate hizo nguvu za kumtumikia Bwana na tukuachilie fanye kazi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Na sio ile ya kugusagusa. Unajua wengine wanafanya wakigusa leo, kesho hawafanyi. Haleluya, haleluya. Naenda unakuta maana maji haikutegwa, choo haina maji. Alienda wapi yule ambaye alikuwa anafanya hii kazi? Hayuko, alienda kwengine. Haleluya. Kazi ya Mungu haifanywi namna hiyo, inafanywa kwa dhati na kujitoa. Ikiwa huwezi kusimama mlangoni mahali unahasha, unahakikisha pana mtu. Piga masimu, nauliza ni nani atasimama hapo, kwa sababu sina nafasi. Haleluya. Sije ukasababisha kazi ya Bwana ikawa imeenda vibaya na Bwana mwenyewe akakasirika. Hii ni kanisa ya Bwana, si kanisa ya Pastor Mwania. Kitumika hapa unitumikii mimi, unamtumikia Mungu. Si sawa? Vile ninamtumikia na wale wengine wanamtumikia. Naendanga hivyo, na ni kwa ajili is for our benefit, personal benefit. Kwa sababu bila kutumika naona wokovu wako ukitatizika. Amen. Sijui kama mnanielewa. Mnaelewa hiyo mambo yote? Mnaelewa nyinyi mko huko huko pande ile ya mwisho, mnaelewa? Mambo iko hivyo. Tume experience hiyo, tumepitia hiyo, tumetembea na watu wakaboeka, tunawauliza wameenda wapi, wameboeka, wamekutana na master mwingine huko nje na wanaendelea na yeye. Haleluya. Na shetani hana shida, anaweza kukufanya busy mpaka ukashangaa. Hata usiku ukilala anakubebesha magunia. Usiku watu wanaamka wamechoka kabisa, ulijui ulikuwa unalima shamba mahali. Hana mchezo na kulimisha shamba ya ngano na kubeba usiku, kiwiliwili chako kinaenda huko. Asubuhi unaamka mabega unasikia huko, nauliza ni nini imefanyika usiku, unasema ulilala vibaya. Hukulala vibaya, ulifanya kazi. Haleluya. Nifanyisha kazi. Yeye ana huruma. Mchana ni huyo ndio kwa masaa, unaingia huko, unaingia kule, unatoka, unaingia hapa, na mfuko hakuna kitu, kwa sababu Mungu amesema maandiko, unajua lazima isimame. Wewe unafanya kazi lakini mfuko ni tupu. Shetani hawezi kukuweka mahali ubenefit, utabenefit nini? Hata ukionyesha kwamba unaendelea, hiyo ni counterfeit. Siku inafika atachukua vyote na achukue na vingine. Sawa sawa. Oh, shughuli za kule nje ziko na ni mingi.
Na atakufanyisha mpaka usiku, lakini afadhali hii ya Bwana. Haleluya! Unafanya at your own will, unafanya at your own plans, unajipangia vizuri, unasema siku ya Jumatatu nitakuwa hapo, siku ya Ijumaa nitakuwa nafanya kazi fulani, ile siku zingine ninashughulika na mambo yangu. Na unaendelea tu, watu wanasema wewe ni mjinga, kila wakati kanisani na ufagio wako, kila wakati unabeba kuni unapeleka kanisani. Kwani ni nini inaendelea huko? Kwani hiyo kanisa unataka kuniambia haiwezi kujinunulia kuni? Si habari na uweza. Kanisa inaweza mambo yote, hata inaweza wakati mwingine kuna makanisa yanaajiri wafanyikazi, lakini wakifanya hivyo walio ndani wananyimwa nafasi ya kuweza kupokea baraka za kumtumikia Mungu. Kwa hivyo ni lazima tukaelewe, hata tukifanya kazi hatufanyi kwa niaba ya kanisa, unafanya kwa niaba yako wewe mwenyewe. Haleluya! Ukatimize kusudi la Mungu na Mungu na yeye akaweze kukusustain katika wokovu wako. Mtumishi ambaye hana faida, hata ukamlilia. Anajua kuna wengine walikuwa wanaambiwa hata wakijitoa, wengine wanajulikana, wewe uko hapa kwa sababu ya mkate, ati unataka kunitumikia siku zote, hutaki kwenda, unaambiwa nenda. Nani atakaa na mtumwa ambaye hana faida? Hata wale wa kujitoa ninajua si wengi ambao walibaki, wengine walifukuzwa. Haleluya! Kaambiwa wewe nenda, wewe ni mfanyikazi, wewe ni mtumwa muovu. Kafukuzwa, kakataa kupigwa masikio, wakakataa, kakataa kukaa na mtumwa kama huyo. Haleluya! Kwa sababu hawana faida. Kwa hivyo maandiko inasema kila chombo ambacho kinajitakasa kinakuwa ni cha faida. Sijui wewe unataka uwe namna gani? Unataka maisha ya namna gani? Mimi nataka nikusii wewe na nikwambie hivi. Nikikwambia ushike masikio. Saa ingine tunasikia ujumbe kama huu na tunatoka hapo tunaenda tunasema, ha, mchungaji leo you had a very encouraging message. Hakuna kitu inaitwa encouraging message. Kama ni namna hiyo hata singesimama hapo. Sina haja ya kukuencourage wewe, na kuambia ukweli ule ninaujua vile mambo yako, and you can prove it yourself. Kama wewe ambaye hufanyi chochote, kama ujilazimishi wakati mwingine kuja kanisani, unaangalia faida ya kwenda, saa ingine unaikosa. Kama ni kuhudumiwa, unasema wacha tu ni relax hapa kwenye kiti, nitasikiza ujumbe wa Pius Mwiru nikiwa hapo, ama mchungaji mwingine. Haleluya, haleluya. Kwa sababu naona hakuna haja ya kwenda hapo, nikae hapo, nitoke niende. Lazima utafute kitu ya kufanya. Nataka nikwambie hivyo, ni lazima umtumikie Mungu kama unataka kufurahia wokovu wako. There is no option, ni lazima. Yesu alisema hivi, akamwambia shetani mwenyewe, akamwambia imeandikwa, imeandikwa, utamwabudu Mungu na utamtumikia peke yake. Na wewe nataka nikwambie hivyo, ni lazima ukamtumikie Mungu na ukamwabudu peke yake. Wana wa Israeli walikuwa kigeugeu, wakawa kama huyu Martha, wakawa kama hawa watu ambao wako na masters wengine, wako na wengine wa kutumikia. Walikuwa wako wengi sana tangu hapo zamani. Wengine wakaanza kutumikia miungu ya ulimwengu, wakaanza kuishi maisha yao. Lakini Joshua mtumishi wa Mungu akawaambia hivi, akawaambia wachague kile ambacho wanataka kufanya katika maisha yao. Yeye akasema, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. Na mimi nataka Bwana akusaidie hata wakati huu ambao tunaanza mafundisho haya ambayo yataendelea kwa muda, uchague wewe mwenyewe ni nani utakayemtumikia. Je, ni miungu ile mingine ambao ni ya ng'ambo ile nyingine ambao inakuandama, unaandama na tusangine tunaandama na tubiashara kidogo kidogo sana. Unakuta wewe umeandama na kabiashara kidogo kabisa, haikupatii nafasi ya kwenda kanisani. Umeandama na vitu vidogo vidogo, hata uvioni vile vikubwa ambavyo Bwana anaweza kukuwezesha kupata. Unaandama na vitu vidogo kabisa, na uko hapo ukiwa umefungwa. Haleluya! Umefungwa na tamaa za moyo wako, umefungwa kabisa. Uwezi, unaangalia hivi unasema hapana, kuna Haja ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Na hivyo hivyo unaendelea, unakwama hapo, naanza kuwa kama huyo dada rafiki yetu alisema yeye amekuta kanisa inaweza kumfanya maskini. Naamini ya kwamba alienda kuwa maskini zaidi kwa sababu mambo yaliendelea yakimharibikia. Si ni sawa? Mungu wetu hadhihakiwi na huwezi kumkombea na vitu vya hapa ulimwenguni. Si ni sawa? Kwa hivyo uwe na bidii kule nje ni sawa, tumikieni Kaisari, fanya kazi kabisa, bidii. Mungu anataka tuwe na bidii ya kufanya kazi, lakini kuwa na sehemu pia kwa ajili ya Bwana. Kuwa na wakati ambao umetenga wa kumtumikia Bwana. Chagua jambo la kufanya, jitoe kwa ajili ya Bwana na usonge mbele, na Bwana atakubariki. Amen. Amen. Sijui kama mmenielewa. Tumeelewana? Mmenisikia? Mmeipata? Hiyo sio ujumbe wa kukutia moyo. Sienda ukisema tumetiwa moyo sana. Hapana. Kama ningejua nakutia moyo namna hii na nimechoka, ningeketi chini. Haleluya. Kaenda kutiwa moyo huko nje. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Nakwambia it's a matter of life and death. Kazi ya Bwana ni ya lazima, wapendwa. Haleluya, ni ya lazima. Hey, wewe unacheza. Mimi sinajua. Najua. Mimi naomba. Unajua Musa aliomba hivi, akasema anatamani kama kila mtu angekuwa na roho wa Bwana. Alitamani. Na mimi natamani kama kila mtu hapa angekuwa busy anafanya kazi ya Bwana. Kila mmoja wetu, kiwango kile ambacho Bwana amekuita na unaweza kubeba. Kila mmoja wetu anakuwa na kitu ya kufanya. Natamani kabisa, kwa sababu najua hiyo itakusimamisha wewe mwenyewe na utakuwa ni wa faida sana katika maisha yako na katika kanisa na katika maisha ya watoto wako. Kuna mzee mmoja tukiwa Mombasa zamani alishuhudia, akasema yeye alikuwa wamekulia katika makanisa ya kule nyumbani, sijui ilikuwa ni SDA ama ilikuwa ni makanisa ya aina gani. Akasema wazazi wake walikuwa hawajaokoka, lakini walikuwa na bidii sana ya wazazi wao. Kuna wazazi, alisema kuna wazazi ambao walikuwa wako na bidii sana hapo kijijini kwao ya kwenda kanisani. Hiyo hiyo makanisa ambao ni ya kidini, hiyo makanisa ya kule mashambani, wakawa na bidii kwenda kwa hiyo makanisa. Na akasema hivi, akasema wazazi wetu hawakuwa wanaenda kanisani, wazazi wangu mimi hawakuwa wanaenda kanisani. In fact wale wazazi wengine wakienda kanisani, wao walikuwa wanatutuma pombe twende tuwanunulie, tuwaletee wakunywe hapo nyumbani. Na akasema hivi vile ameobserve sasa hivi amekuwa mtu mzima, amekuta zile familia za watu walikuwa wanaenda kanisani kumwabudu Bwana, wale walikuwa wanaenda kumtumikia Mungu, hata watoto wao ndio wameendelea. Ndio sasa ma MP huko kwao, ndio watoto ambao wengine ni madaktari, ndio watu ambao wamesimama. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wao walijitoa kuabudu Mungu na kumtumikia Mungu, na kwa sababu ya hiyo Mungu akasimamisha familia zao. Wale ambao hawakufanya hivyo, watoto wao, alikuwa anasema watoto wao, si unaniona hapa nilivyo, mimi ni askari wa kusimama mlangoni. Wale ambao wazazi wao walikuwa wanaenda kanisani, sasa ndio wako ndani, mimi ninawachunga. Haleluya, ninawalindia boma zao. Kwa sababu gani? Wakati ambapo tunamtumikia Mungu, naye anatumikia mambo yetu. Sawa sawa, kutumikia mambo yetu. Na pia hata kule kumtumikia Mungu kunaridhisha moyo, hata kama hakuna kitu unapewa, kunafurahisha. Haleluya. Ni vizuri kuona mkono wa Mungu ukitenda kazi. Kuna furaha ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Kwa hivyo usikae hapo, usikae hapo chini, kae tu. Ati miaka 10 umekuwa unakaa hapo, hakuna tunda, kuna mazao. Miaka 20 hakuna matunda, hakuna mazao.
Na mwingine anakuja mara moja anachangamkia kazi, new believer, nakuja anachangamkia kazi mara moja, unamkuta ameanza kule kufagia, kesho yake unamkuta hapa anapanga viti, kesho ingine unamkuta hapa madhabahuni akishuhudia, kesho ingine unamkuta kule kwenye open air akishuhudia, ingine unamkuta kwa open air nyingine pande hii akihubiri mwenyewe. Unashangaa huyu mbona amekuja akiwa na haraka haraka hivyo? Si haraka, amejitoa kutumika. Na wanakuwa wa Bwana anawainua mara moja, wanakuwa ni wa faida. Na wanabaki hapo ukisema ya kwamba kwa nini huyo mchungaji anapendelea hao watu ambao wamekuja juzi? Hakuna mtu amependelewa, ni chombo kilijitoa kutumika na kikatumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukijitoa, maandiko inasema kile chombo kinajitakasa kinakuwa ni cha faida. Umejitakasa, umejitoa kwa ajili ya Bwana, umekuwa ni wa faida. Na kwa sababu umekuwa ni wa faida, Bwana anaanza kukutumia kila sehemu. Nakuta ndio is a new believer, ameokoka tu miaka mmoja hujaisha, lakini ni chombo ambacho kimeiva kwa ajili ya Bwana, kwa sababu kimeivishwa na kujitakasa, kimeivishwa na kujitoa. Na unabaki hapo na miaka yako 20, unasema tunakuja sisi tunapitwa tu hapa. Hakuna mtu anakupita, hakuna mtu anakuchukia, hakuna mambo ya kupendeleana. Ni kazi ya Bwana inafanyika. Haleluya, inafanyika. Kazi ya Bwana itafanyika. Takuta wengine wameenda masaa, wako huko mbele. Mimi wakati niliokoka hata sikukaa sana, nikaanza kuketi hapo mbele kwa sababu nahitajika nisitafutwe. Haleluya, haleluya. Wananihitaji karibu wataki waanze kunitafuta kule kule ndani kule watu wanakaa, nasema kaa tu hapo mbele. Nakuta wale ambao ni wa zamani hawakufanya kazi wamebaki kule nyuma, nimeambiwa tu nimeletwa hapa mbele, hapo mahali ambapo sasa kunakaa watumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ni wewe hujajitoa. Haleluya, kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo Bwana atusaidie na Bwana atufungulie milango na atuonyeshe njia ya kumtumikia na faida ya kutumika katika maisha yetu. Amen. Hebu nione ni wangapi wameelewa. Nataka tu uelewe, sitaki hata ufanye lolote. Sitaki ufanye lolote. Uwe tu umeelewa hii ujumbe ambao nimehubiri leo. Kuelewa tu peke yake. Kuelewa. Hiyo ndio kitu ninajua. Weka hiyo mkono juu hivyo, nataka niombe. Weka tu hapo juu. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa kunena na maisha yetu, kwa kunena na kila mmoja wetu neno lako ambao wewe ulisema ni roho na ni neno linasimama na linajisimamia, si neno la kusukumwa ndani ya mioyo ya watu, wala si neno la kutafutwa na mwanadamu. Ni neno ambalo wewe mwenyewe umelipeana na umesema unalitafuta ulitimize. Hao wote ambao wamenyosha mikono yao wamesikia neno lako, wamelipokea neno lako, wana kitu ambacho Bwana umenena katika maisha yao. Ninaomba katika jina la Yesu, wewe ukawawezeshe kile ambacho wamesikia na kile ambacho wameamua, Bwana wakakisimamie kikaweze kufanya kazi na kuwa ni cha faida katika maisha yao. Ninawaombea Mungu wangu na Baba yangu, ukawape ujasiri, ukawape mamlaka na uwezo ya kusimama na kuweza kufanya yale ambao Bwana Mungu wetu na Baba yetu umekusudia katika maisha yao. Ninasema ni asante kwa sababu wengi ambao wameinua mikono ni watumishi wako ambao umewachagua kwa kazi ya kwenda nje na kufikia wenye dhambi hata kwa nchi jirani na nchi za mbali. Wakijitoa watakuwa ni wa faida, Mungu wetu na Baba yetu. Wengine ni wachungaji, wengine ni manabii, ni watumishi wa kiwango cha juu kabisa katika nyumba yako na katika ufalme wako, Mungu wetu na Baba yetu. Wakijitoa, wakijitakasa, watakuwa ni wa faida zaidi, mwana wa Mungu aliye hai. Na mimi ninawaambia hiyo neema Kutoka kwako, ninawaombea hiyo baraka kutoka kwako, ninawaombea hiyo kibali kutoka kwako Jehova, kuanzia siku hii ya leo, hata wakitoka katika hii kanisa wakati wa kwenda nyumbani, wakaende wakiliwaza na Mungu wetu, naomba Roho Mtakatifu ukawatie presha ndani ya mioyo yao, ukawatie presha ndani ya mioyo yao, wasipumzike, wasiketi chini mpaka kazi ipatikane. Mwana wa Mungu aliye hai, kati ambapo Samueli alienda kumpaka Daudi mafuta na Daudi akaendewa kule msituni, uliwaambia wale wengine wabaki wakisimama mpaka huyo ambaye alipakwa mafuta afike. Nami ninawaombea wasiketi chini tena mpaka wapate nafasi ya kuku. Ni mizuri ikiwa ni kitu ambacho kinahusikana na mimi nikaweza kukuonyesha, naweza kuja nikakuonyesha. Kazi ni mingi ya kufanya. Wengine tuliwa ni mizuri ikiwa ni kitu ambacho kinahusikana na mimi nikaweza kukuonyesha, naweza kuja nikakuonyesha. Kazi ni mingi ya kufanya. Wengine tuliwa ni mizuri ikiwa ni kitu ambacho kinahusikana na mimi nikaweza kukuonyesha, naweza kuja nikakuonyesha. Kazi ni mingi ya kufanya. Wengine tuliwa.